Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Familia zaidi ya 400 katika mtaa wa Tandale kwa Mkunduge jijini Dar es Salaam zimelazimika kulala nje kufuatia nyumba zao kuingiliwa na maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha hapo jana, pamoja na mvua hiyo kuharibu vitu mbalimbali vya thamani katika familia hizo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tandale kwa Mkunduge Bwana Omar Kajo ameiambia Kurasa leo kwamba kama mvua hizo zitaendelea zitasababisha maafa kwa wananchi hao, na hivyo ameiomba serikali kuharakisha kuwapatia fidia wale ambao tayari walishaamriwa kuondoka katika maeneo hayo.
Baada ya kuingia maji, tusaidia wananchi watoke maeneo yaliyokuwa wazi, lakini ni magodoro yao yote yameloa, na mpaka sasa wananchi wanafanya jitihada za kutoa maji majumbani kwao, kuvunja viukuta vile. Lakini kwa wakazi wa maeneo ya bondeni tulikuwa na utaratibu wa halmashauri mzuri tu, tayari watu wa mtoni washarasminiwa na akaunti zishafunguliwa. Ningeomba tu halmashauri waharakishe ule utaratibu ili wao walipwe ile fedha zao kama walivyolipwa watu wa kwenye barabara, ili tujenge huu mfereji. Takribani maji yameingia kwa wakazi wangu wote, karibu nyumba 561, hamna nyumba iliyokosa kuingia maji. Lakini katika nyumba kama 500 kamili, na maana ni magodoro sina, ama magodoro wananchi wote wameyaanika. Na maana sasa hivi wamelala kwa kupitia tu kwa kuombaomba baadhi ya maeneo mengine.
Kama hapo kuna eneo la msikiti, watu leo wameshindwa kwenda kusali sala ya Ijumaa. Msikiti wote umejaa maji, tumeona watu mifugo yao kama labda kuku, nguo, kama mnavyoziona nguo hizo ndo zimechafuka, na majirani wengine wengi sana. Na wengine walioathirika zaidi ni kuwa walikuwa yani mpaka uchafu, yani namaanisha vinyesi. Unajua kila mtu mwingine na mazingira yake ya choo. Kwa hiyo mwingine kinyesi kiwa kinaelea juu kinaingia ndani. Kwa hiyo inakuwa ule ni mtihani mkubwa sana, hasa katika kwa watoto. Kwa hiyo unaweza kuja kukuta hata labda pengine mlipuko wa maradhi ya kipindupindu na mengine mengi tu, labda UTI, kwa sababu maji yalikuwa mengi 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 mengi.
Ni kweli kwamba serikali walishapima na lengo walikuwa wanazungumza kwamba watawalipa kwa muda ambao uliopangwa. Kwa taarifa tuliyoipata ilikuwa huu mwezi wa 10 tayari watu washaingia kwenye programu, lakini wakasema kwanza tunaanza na barabara alafu tunakuja mabonde. Sasa ili kwa ushauri kama ingewezekana na ili kuwalipa kwa mapema ili waweze kuvunja na ule mradi uweze kuendelea. Lakini kinyume cha hapo, kama limezungumzwa leo ambalo bado kumbe kuna miaka mitatu mbele, bado wananchi watazidi kuathirika.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva na wakazi wanaoishi Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamelalamikia msongamano mkubwa wa magari katika barabara ya Mwananyamala kwenda Komakoma kutokana na barabara hiyo kuwa na mashimo makubwa. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao na wananchi wamesema ujenzi wa barabara hata matuta yaliyowekwa hayakujengwa kwa kuzingatia viwango husika, na ndiyo sababu yameharibika muda mfupi tu baada ya kuwekwa na hivyo kusababisha mashimo.
Kiukweli barabara imekuwa kero, yani inasababisha foleni pasipokuwa na sababu yoyote, kisa ni haya mashimo tu kwenye haya mabamsi. Sasa tunaomba uongozi uangalie ile swala liweze kutatulika, maana inasababisha foleni bila sababu yoyote, kwa sababu kwanza unavunja vunja springi, unakata bodi, tajiri hawezi kukuelewa, kwa hiyo inakuwa ni kero sana. Mimi mpaka sasa hivi nadaiwa springi 2.
Ni kero tu ya foleni kama unavyoona, gari haziendi, mvua ikinyesha kidogo ni shida, lakini kubwa zaidi nadhani ni hizi bumps ambazo wanazitengeneza. Wanaweka bump lakini baada ya miezi miwili mitatu zinaharibika tena. Kwa hiyo inakuwa ni kero kila siku. Hawa wakandarasi wanatengeneza hizi barabara wasimamie vizuri ili waweze kuboresha barabara zao.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania ya Tigo leo imekabidhi zawadi ya runinga aina ya flat screen na bodaboda kwa mshindi wake wa promosheni ya Nunua Ushinde, ambapo mwananchi anapaswa kwenda kwenye maduka ya Tigo na kununua simu ya aina Tecno R6 na Tecno S1 na baadaye kuingizwa kwenye draw ya promosheni hiyo. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hizo, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amewataka Watanzania kuchangamkia kununua simu hizo ili waweze kujishindia zawadi hizo, kwa kuwa promosheni hiyo ndiyo inaelekea kumalizika.
Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, bado tunafunga promotion hii tarehe 30 mwezi huu wa 10. Wananchi wote bado wana nafasi, kuna siku chache hapo ambazo wanaweza wakaenda kwenye maduka yetu na wakajinunulia simu hizi.
Nashukuru sana kwa sababu sijajua kama yanatokeaga haya, kwa sababu nimekuja tu kununua huduma kama huduma. Sasa kama wanakuaga hivi, mi napenda sana huduma hii, naomba hata watu wengine wafanye mpango wajiunge na huduma hii Kama ina zawadi kama hizi, kwa sababu wengine ni fursa kubwa, hatujui kama tutazipata au ni vipi. Kwa hiyo nashukuru.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.